Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13 kinatamka kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwisho wa kunukuu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu asante kwamba mimi na familia yangu ametupa afya njema ya kuweza tena kurudi nyumbani hapa na kuja kuona jambo hili la kihistoria likifanyika, na mimi nikionyesha nia ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo letu la Siha. Fomu hizi hapa nazionyesha kwa sababu nimeona klipu zinapita pita ambazo zinasema kwamba mimi nimewahi kutamka nikasema kwamba sigombei. Sasa mimi nafikiri leo ithibitike hapa kwamba mimi nagombea. Inasema kwamba sigombei. Haya, hilo la kwanza. Kuna maneno yanapita yanasema kwamba wewe umri umepea. Hebu niangalie unaona umri umepea hapa. Rais Reagan wa Marekani alifika mahali, Ronald Reagan akiwa na umri wa miaka 73 akaulizwa, bwana wewe huoni kwamba umri wako umezidi na kwamba sasa basi ungejipumzikia? Reagan alisema maneno yafuatayo: sina ugomvi kabisa na kijana yeyote ambaye anaonyesha kwamba anahitaji kuongoza, no problem, isipokuwa yeye Reagan alitaka atumie uzoefu alionao katika kuonyesha namna ya kuiendesha Marekani. Mimi hapa ninajua kwamba nimejenga uzoefu na uzoefu huu utawasaidia sana vijana ambao wanawania nafasi hizi katika kujiletea maendeleo. Sikusudii kusema kwamba sioni nguvu ya vijana, naiona sana. Ukiingia katika madaraka kama haya, unahitaji kufundisha, unahitaji kulea, unahitaji kusimama katika nafasi yako na kuonyesha namna ya kuongoza na kuonyesha namna ya kwenda. Bungeni hatupeleki Tyson. Bungeni tunapeleka mtu ambaye kichwa kinatwanga. Ukienda pale, ukisimama pale, hatuangalii misuli tukakaa tunaanza, tunapeleka mtu ambaye atatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba anawasilisha maendeleo na matumainio ya wananchi.